Wateja wetu wengi ambao tunawapokea katika station yetu wanakuja kwa ajili ya kukata ticket. Wanaokata online mara nyingi wanapokea ticket zao kupitia email au kwa kudownload wenyewe kwenye simu. Mwitikio umekuwa mkubwa sana kwa online tofauti na tulivyoanza, kwa sababu wengi sasa hivi wanaweza kukata ticket wakiwa nyumbani na wakaja na ticket zao tayari washaziprint kwa ajili ya kuweza kupanda kwenye treni. Ambao wanaendelea kukata hapa stesheni ni wale ambao hawana access ya kutumia simu janja au internet. Kwa wanakuja hapa tuweze kuwakatia ticket au zile ticket ambazo zina makundi. Mara nyingi lazima afike station dirishani kuweza kupata utaratibu wa namna ya kuweza kupata ticket zao. Kwa sasa tunavyozidi kwenda, watu wanavyokata ticket wanajitahidi kukata ticket ambazo sio za ile siku. Mwitikio ni mkubwa sana kwa station yetu ya Dodoma kwenda Dar es Salaam. Wateja ambao wanakata ticket hapo wanaweza kukuta wanakata ticket labda ya kesho, kesho kutwa. Kama wateja tunaona hapo nyuma, wengi wao wanakata ticket ambayo sio ya kesho. Unakuta ni ya siku za mbeleni, kwa sababu treni yetu inaingizwa kwenye mfumo ya mwezi mzima ambayo inamsaidia abiria yoyote kuweza kukata ticket ndani ya mwezi mzima. Ikitokea sasa wapo wengi kwa wakati mmoja, tunajitahidi, tuna madirisha matano ambayo yanakatisha ticket. Tunajitahidi dirisha moja au madirisha mawili yaweze kufanya kazi ya kuchapisha zile ticket, huku madirisha mengine yakiweza kufanya kazi ya kuweza kutoa ticket. Sambamba na hilo, tunajitahidi watu wa huduma wazunguke hata kuweza kutumia simu zetu binafsi kuweza kukata ticket ili kuweza kuwapa wateja huduma kwa haraka. Abiria wetu wanaokata ticket mtandaoni, mbali na kurahisisha kazi kwetu, pia kwao inawasaidia kuondokana na kuja tena stesheni kukata ticket. Yaani abiria anaweza akafika akapanda treni yake akawa na tiketi yake ikamsaidia. Kwetu sisi inarahisisha kwa sababu tunajua tuna uwezo wa kuwafikia abiria wengi kwa haraka hata bila sisi kuweza kuwahudumia kwa hapa dirishani. Kwa hiyo inawasaidia hata wao kupata huduma kwa haraka popote watakapokuwa bila kufika stesheni. Maana lengo letu ni kurahisisha huduma ziweze kumfikia abiria na mteja popote alipo kwa wakati wote ambao anahitaji kupata huduma.